Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, leo ni siku ya demokrasia duniani na Umoja wa Mataifa unasema demokrasia ni muhimu zaidi wakati huu wa janga la corona au COVID-19. Baada ya kambi yao kuteketezwa kwa moto wiki iliyopita, wakimbizi na wasaka hifadhi huko Lesbos nchini Ugiriki hatimaye baadhi yao wapata makazi ya muda. Na leo mashinani tunakwenda nchini Sudani Kusini ambako sasa wafungwa huko Terekeka, Ekuatoria ya Kati hushikiliwa korokoroni kiutu badala ya kufungwa minyororo kwenye miti. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumanne ya tarehe 15 mwezi Septemba mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu. Ikiwa leo ni siku ya demokrasia duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema demokrasia ni muhimu katika kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa taarifa, ushiriki katika ufanyaji maamuzi na uwajibikaji wa kuchukua hatua, hasa wakati huu dunia ambapo inakabiliana na ugonjwa wa corona au COVID-19. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Kupitia ujumbe wake wa siku hii, Guterres amesema hata hivyo, tangu mwanzo wa janga hili, dunia imeshuhudia dharura hiyo ikitumika katika nchi nyingi kubinya mchakato wa demokrasia na majukwaa ya kiraia. Ameongeza kuwa
This is especially dangerous in places where democracy roots are shallow and institutional check and balances are
Hii ni hatari hususan katika maeneo ambako mizizi ya demokrasia ni finyu na mifumo ya ufuatiliaji na uwiano wa taasisi ni dhaifu.
The crisis has also highlighted and aggravated the long neglected injustice, from inadequate health systems to social protection gaps, digital divides, and unequal access to education.
Janga hili limeanika wazi suala la kutokuwepo usawa ambalo limepuuzwa kwa muda mrefu, kuanzia mifumo duni ya afya hadi pengo katika hifadhi ya jamii, pengo katika masuala ya kidijitali na kutokuwepo usawa katika fursa za elimu, mmomonyoko wa mazingira hadi ubaguzi wa rangi na ukatili dhidi ya wanawake.
From environmental degradation to racial discrimination and violence against women, access to education. From environmental degradation to racial discrimination and violence against women.
na mbali na athari kubwa za kibinadamu, pia amesema mapengo haya ya usawa yenyewe ni tishio tosha kwa demokrasi. Katibu mkuu amesisitiza kwamba hata kabla ya janga la COVID-19, kiwango cha watu kuchanganyikiwa sababu ya changamoto za maisha kilikuwa kinaongezeka, huku imani ikiendelea kushuka na ukosefu wa fursa ulichangia kuyumba kwa uchumi na kuleta machafuko katika jamii. Lakini leo hii amesema
It is clear that governments must do more to listen to people demanding change, open new channels for dialogue, and respect freedom of peaceful assembly.
Ni bayana kwamba serikali ni lazima ziongeze juhudi kuwasikiliza watu wanaodai mabadiliko, kufungua njia mpya kwa ajili ya majadiliano na kuheshimu uhuru wa kukusanyika kwa amani.
Open new channels for dialogue and respect freedom of peaceful assembly.
katika siku hii ya demokrasia, Guterres ameichagiza dunia kutumia fursa hii muhimu kujenga dunia endelevu yenye usawa zaidi na inayoheshimu haki za binadamu.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa yametoa mwongozo wenye mapendekezo ya mikakati ya kiafya ya kuzingatiwa na serikali kuhusu ni lini na jinsi ya kufungua tena shule kwenye maeneo ambako shule bado zimefungwa kutokana na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Mashirika hayo ni lile la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, lile la kuhudumia watoto UNICEF na lile la afya WHO, ambapo mwongozo huo wa kurasa 10 unalenga shule za watoto wenye umri wa chini ya miaka 18. Mwongozo unaanza kwa kumulika hali ya maambukizi ya COVID-19, ambapo kuna hatua za kuchukua iwapo hakuna kabisa ugonjwa, maambukizi ni ya hapa na pale, au kuna eneo maalumu au kiwango cha maambukizi ni jamii nzima. Mathalan, iwapo hakuna maambukizi kabisa, bado mwongozo unapendekeza iwapo shule zinafunguliwa, lazima hatua zichukuliwe kuepusha maambukizi ya COVID-19, ikiwemo maeneo ya kunawa mikono kwa maji na sabuni, pia kuepusha kuchangamana na kuvaa barakoa. Mashirika hayo yanasema wakati wa michezo shuleni, umbali wa mita 1 unapendekezwa na shule zihakikishe kuwa hakuna kuchangamana baina ya madarasa wakati wa michezo, na watoto waelimishwe juu ya umuhimu wa kutokuwa katika makundi makubwa au kuwepo na umbali wanapokuwa wamepanga mstari au wanapokuwa wanarejea nyumbani. Suala la mawasiliano limepatiwa kipaumbele na mwongozo huo unataka kuwepo kwa uwazi katika kutoa taarifa pindi kunapotokea dalili za mtoto yeyote kuugua, iwe nyumbani au shuleni. Mkuu wa masuala ya elimu UNICEF Robert Jenkins amesema shughuli za kijamii zinapoanza kufunguka tena baada ya kufungwa kutokana na COVID-19, lazima tuhakikishe kuwa zinapatia kipaumbele cha elimu kwa watoto wetu. Pindi shule zinapokuwa zimefungwa, watoto wanakuwa wametengwa, wananyimwa haki zao za msingi za kujifunza, afya na lishe, na wanakuwa wako hatarini. Bwana Jenkins amesema watoto hao wengi wao wanajikuta wakikumbwa na msongo wakati wakihaa kuendelea na masomo yao nyumbani bila teknolojia inayotakiwa au mbinu za kuwawezesha kufanya hivyo.
Tuna mifano mingi ya nchi ambazo zinatumia kanuni zetu zilizomo kwenye mwongozo huu ili watoto warejee shuleni na kujifunza. Kwa hiyo tunafahamu kile kinachowezekana, amesema Jenkins.
Na punde basi ni mashinani, tunakwenda Sudan Kusini kuona unafuu ulioletwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS kwa wafungwa. Baki nami.
Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Septemba 2020 ukienda sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wanakutana kusaka majawabu ya afya ya umma, usawa kamilifu, hatua kwa tabia nchi na kujenga upya pamoja kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala, picha na video mbalimbali. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu leo Jumanne ya Septemba 15, 2020. Hatimaye mamia wasaka hifadhi kwenye kambi ya Moria iliyoteketea kwa moto katika kisiwa cha Lesbos nchini Ugiriki wiki iliyopita sasa wamepata makazi kwenye mahema yaliyosimikwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Ahimidiwe Olotu basi anafafanua zaidi.
Kambini Moria katika kisiwa cha Lesbos nchini Ugiriki. Wiki iliyopita kambi iliteketea kwa moto na kuwaacha wasaka hifadhi wote 12,200 wakiwa hawana makazi. Miongoni mwao ni Mustafa Bakhdori aliyezaliwa na kukulia Iran kwa wazazi wa Kiafghanistan, na yeye na wazazi na nduguze wawili walitembea saa 14 kutoka Iran hadi mpakani Uturuki kabla ya kufika hapa Lesbos.
You can see our situation now.
Mustafa anasema kwamba unaweza kuona hali, hatuna pahala popote, hakuna choo, hakuna maji ya kutosha na hakuna chakula.
We don't have any place to, there is no any toilet, there is no any enough water, no food.
Leo tumepatiwa mlo mmoja tu na unaona tuko mtaani.
Today, all the day we didn't have food. Just at the end of the day, they give us food.
Nasrullah Paiwandi, mkimbizi kutoka Afghanistan, amekuwako kambini Moria kwa mwaka mmoja na nusu sasa, na analalama akisema kuwa ana watoto wawili wadogo hawajala chakula na wana njaa na ana hofu kubwa ya mustakabali wao. Hatimaye lori lililosheheni mahema limewasili na UNHCR imefunga mahema ambapo kwa kuanzia ni kwa ajili ya makundi yaliyo hatarini zaidi wakiwemo wanawake, wanaume na watoto. Mkuu wa ofisi ndogo ya UNHCR huko Lesbos, Astrid Castelein, amesema baada ya matukio matatu ya mioto Moria, kambi nzima imeteketea na kwamba
We are also for the immediate needs and supporting the Greek state in coordinating the response and setting up, as you can see behind us, a temporary accommodation site, temporary site.
Hivi sasa tunasafirisha vifaa vya misaada ambavyo ni mahitaji ya msingi na tunasaidia serikali ya Ugiriki kuratibu hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Na kama unavyoona, tuko sote hapa kwenye kituo cha muda cha malazi. Yote haya yanafanyika kwa kuzingatia pia kuna janga la gonjwa la korona au COVID-19.
All of this in a context of COVID, where all the measures, precautionary measures and also installed.
Kwa hiyo tumechukua hatua zote za kujikinga na pia tumeweka vituo vya afya.
UNHCR inasema kuwa takriban wasaka hifadhi 2,200 wamepatiwa malazi kwenye eneo la dharura ambapo shirika hilo limefunga mahema 280.
Naam, umewadia wakati wa mashinani ambapo Gita Pius, mkuu wa UNMISS Equatoria ya Kati nchini Sudani Kusini, anazungumzia mabadiliko baada ya ofisi yao kujenga kituo cha polisi huko Terekeka, Equatoria ya Kati.
When my first visit to Terekeka, maybe after I joined 6 weeks, 6 months later, then I visited Terekeka.
Wakati wa ziara yangu ya kwanza hapa Terekeka, miezi 6 tu nafikiri baada ya kujiunga na UNMISS, kitu cha kwanza kushuhudia ni wafungwa wakiwa wamefungwa minyororo kwenye mti.
The first scene I saw that was the prisoners. There was a detained people.
Sasa chini ya mti huo huo ambao walifungwa minyororo ndio tumejenga kituo cha polisi.
They were chained in the tree. So, and under the same tree where they chained, much more dignity for the human.
Huu ni utu zaidi kwa binadamu.
Shukrani sana Gita Pius, na bila shaka sasa wafungwa wanashuhudia utu zaidi. Nami ndipo napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia makala. Lakini tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida la leo, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.